Sasa Mwamba akiwa amekaa na mpenzi wake ndani ya nyumba ya mwanaume, mlango unagongwa. Anayegonga mlango ni mamake mzazi na huyu mwanaume ametoka kijijini, amekuja baada ya kusikia kuna changamoto mtoto wake wa kiume anapitia. Mama anamuita mwanaye, mtoto anasema mama, nakuja kukufungulia. Mwanamke anamwambia tunamfungulia wa nini bwana? Hebu kausha kama atupa aondoke. Anakuja hapa, mliniambia kama tutapokea ugeni. Mimi sitaki kupokea wageni sasa hivi. Mwambie mama, ondoka tu, rudi huko huko. Jamaa anasema mna huwezi kumwambia hivyo mamangu, aondoke vipi? Mama anakutania, anakuja kufungua. Mwamba ni anamaliza maneno kuamka kwenda kufungua, haendi. Mwanamke amemzidi nguvu. Mwisho wa siku mwanamke akamwambia sasa sikia, kamfungulie, nataka niwaoneshe show. Hii inaitwa Movie Bank One. Tukutane kati hapo uone mama mkwe nini alichokuja kukutana nacho. Alitumwa aje bila kusema. Twende mwanzo wa stori yetu alafu utaelewa tunaanzia wapi tunaenda kumalizia wapi. Sasa hii mwanzo wa hii movie ni huu hapa. Mwamba anaitwa Chike. Chike ana nafasi kubwa sana ofisini na japo si yeye mmiliki wa hii kampuni. Chike akiwa anatoka nyumbani anaondoka mpaka ofisini. Kuna dada mmoja hivi yuko hapo ofisini anaitwa Sandra. Sandra leo akiwa amekuja ofisini kwa Chike ameleta ripoti. Chike alivyoikagua inaonekana kama ina makosa na vitu vingi ambavyo vinahitajika virekebishwe. Sandra tena na Chike wakakutana. Sandra amekuwa kama anamtamani sana ampate Chike kwa sababu anamuona ni mwanaume ambaye yeye anampenda sana. Kiukweli Sandra anavyomtizama Chike ni kama anamtamani, anamtaka. Lakini sasa je, atamtongoza vipi wakati ni bosi wake ofisini? Unaanzaje? Unaanzia wapi tena mtoto wa kike? Sandra akaona hii ni ngumu, siwezi kuitapika. Akaja mpaka nyumbani akamuita shoga yake na akaanza kumwelekeza namna gani ambavyo Chike anamchanganya sana. Japo ni bosi wake lakini anatamani shoga yake amsaidie vyovyote vile. Yeye lengo lake anataka amkamate Chike, hakika siku akimdaka hilo dude atakalopewa atapewa penzi yeye mwenyewe mpaka hatuamini. Lakini Chike ukirudi kwenye maisha yake, Chike anaishi na mkewe. Huyu bidada anaitwa Grace. Ni mwanamke ambaye bado hajafunga ndoa lakini wapo kwenye uchumba, na Grace amekuwa ni mtu mwema sana kwa Chike. Yani mpaka hapo ambapo Chike amefika ni kwa sababu Grace yuko pale kuhakikisha mafanikio ya Chike yanapatikana. Kumekucha leo asubuhi, Sandra amepita nyumbani kwa Chike kwa sababu kuna ripoti ilibidi imfikie Chike. Alipofika akamkuta Grace yupo, na Sandra alijipitisha tu makusudi ili mradi aone kwani Chike anaishi na mwanamke. Akamuona kweli Grace yupo, akaona oh, kumbe kuna mwanamke wake anaishi naye. Hii inamchanganya sana Sandra. Anarudi nyumbani anawaza, mwanaume ninayempenda anayemtaka kwenye maisha yangu ana mwanamke tayari ameshamuwahi. Ina maana hawa baba hakuna ambaye yuko single hata mmoja. Kila mkaka mzuri tu ukimwona tayari watu wameshamuwahi. Binti akaona sio kweli, akamuita shoga yake tena akamwambia nimeshindwa kuvumilia. Huwezi amini, unajua mwanaume ambaye mimi nampenda sana, nimeenda kwake kumbe ana mwanamke wake. Yaani mdau mimi nimekaa hapa, yeye si ajabu huko tena anatafuta hata cha tatu. Mimi kiukweli sio kweli. Shoga yake akamwambia we, huo mchongo ni mchongo mdogo sana. Mimi nina shoga yangu. Si akamtaja jina. Yeye sijui alifanyaje. Kuna mwanaume huyo alikuwa na mipesa, alafu amtaki mubaba mume wa mtu. Sijui alimchanganyia nini. We, yule mwanaume ni alimpenda mpaka akasahau familia yake. Yaani ilikuwa ni kuchomeka kuchomoa tu. Binti akaichukua namba ya yule ambaye aliambiwa habari zake. Akaanza kumfuatilia kwanza amuone huko Instagram mambo ni nini. Bwana, zinapostiwa viuno vinashanga tu, yani mambo ni ya ajabu kweli. Binti akamDM, alivyomDM akaanza kutumiana tupiana vitu vya ajabu ajabu. Huyo bidada anaitwa Nancy, yeye kazi zake ni kama unataka mambo ya kumvuta mwanaume kiuchawi uchawi. Binti bwana alifuatilia mpaka akampata Nancy, wakazungumza na akapewa kamkoba kake ka uchawi, akaambiwa aje anuie. Binti ameshapata kamkoba kake ka uchawi, akaambiwa hii ni shanga kwanza inatakiwa uivae kiunoni. Mtoto wa kike ukishakuwa na hii shanga kiunoni inatakiwa unuie haya maneno. Akapewa kabisa na viilizi pale anuie. Alafu kuna perfume akapewa, akaambiwa hii perfume ipake kwenye mwili wako. Utakapoenda ofisini ukiwa umeipaka hii perfume, na wakati unaipaka nuia na kulitaja jina lake mara tatu. Ukifika pale ofisini akisikia tu harufu ya hii perfume, hakika hautamtoka kwenye akili yake, na hapo ndipo utakapoanza kumchanganya. Binti akaona hata sitachelewa, perfume iko wapi? Mfyu fyu, shanga iko wapi kiunoni? Alafu binti akanuia maneno, kukakucha asubuhi, akaingia mpaka ofisini.
Bosi alikuwa anapokea ripoti ya mfanyakazi mwingine, ila alivyoingia Sandra hali ya hewa ikabadilika. Wakati Sandra anaondoka baada ya kumaliza kilichomleta, bosi akabaki macho yake anamtizama Sandra. Anaona, oh, kwa nini huyu mtoto ananukia kwa kiasi hiki? Mbona ananukia vizuri sana? Jamaa anamwambia, lakini bosi, kwa hiyo tulikuwa tumeishia hapa. Huyu ana bosi hataki tena kumuelewa, akamalizana na Mwamba haraka haraka, Mwamba akaondoka, vimeshindikana. Bosi anaanza kupagawa, muda wote anamfikiria Sandra. Sasa ni nini? Issue ni moja tu. Issue ni kwamba Sandra ameshamroga huyu Mwamba, na Mwamba kama uchawi umeshaanza kunasa. Sasa Mwamba atakipata anachokitafuta. Sasa mida hii imefika wakati wana wanaondoka kwenda nyumbani. Hii Sandra akamkwala bosi kaja naye nyumbani kwake. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Mwamba hajielewi, limekuwa kama zezeta. Sandra analivua nguo, analiambia nilikutafuta sana, hakika umeingia kwenye mtego wangu eti Cheke jamani, cheke. Sandra anavyomfanya mtoto wa watu, akampa penzi la kutosha, yani penzi lilikuwa ni kubwa sana, penzi la kufa mtu. Mwamba amekaa huko, amerudi nyumbani kwake, ni usiku wa manane sana. Grace alikuwa anamsubiri, si kawaida yake, lakini mchizi akasingizia leo kazi zilikuwa ni nyingi, lakini Mwamba amekuja amepoa sana, ni kama limekuwa zembe hivi. Mpaka Grace anamuuliza kuna matatizo, mbona umekuwa hivyo? Jamaa anasema hapana, ni uchovu, tunajihisi kama nimechoka sana. Kulivyokucha, Sandra analeta chakula. Sasa Sandra kadri anavyokuja, Mwamba akizidi kuisikia ile harufu ile perfume ndo anazidi kuchanganyikiwa. Sandra anaifunika laptop afu anamwambia ni wakati wa kula, inabidi upate chakula. Mwamba anachanganyikiwa, anaacha kufanya kazi, anaanza kuangalia chakula, ale chakula, kuna vitu haviendi sawa. Mfanyakazi anakuja kumwambia bosi, bosi kiukweli kuna kitu inabidi tukiweke sawa. Sandra anafanya kazi chini ya kiwango, na Sandra anasababisha mpaka sisi wengine tuonekane tuna makosa, kwa sababu kazi inayotoka kwa Sandra inakuja ikiwa haijanyooka. Bosi inabidi ulione hili. Bosi akamfokea Mwamba na akamwambia yeye ndo anatakiwa kasahihishe kila kitu, sio anakuja kulalamika. Kulalamika kutasaidia nini kama kunaonekana kuna shida iko sehemu? Bosi hataki kufanya kama inavyostahili bosi afanye, kwa sababu nguvu za madawa za Sandra zinamuendesha spidi. Mpaka Mwamba akiwa nyumbani kwake akili haiko sawa. Leo Grace anamfuata walau wazungumze, maana ana kama siku mbili tatu anamuona Mwamba hayuko sawa. Yaani toka alivyokutana na yale madawa ya Sandra akili yake imekuwa kama haijakaa vizuri kabisa. Mwamba anamwambia Grace, hebu naomba uniache, unaweza ukanipa muda kidogo nifanye mambo yangu bila kuwa na mwanamke? Hebu ondoka bwana, mimi sitaki tena kuendelea kubaki kuwa na wewe kwa sasa hivi, nahitaji kuwa mwenyewe. Bidada hajui shida ni nini. Tumeanzia wapi? Mbona tulikuwa vizuri, tulikuwa tunaelekea kwa wazazi kwenda kumaliza kila kitu, unanifukuza ghafla, kosa ni nini? Hakuna kosa, wewe beba vitu vyako bwana, ondoka. Mwamba baada ya kumfukuza Grace, moja kwa moja kaja mpaka nyumbani kwa Sandra. Anajiona hawezi kabisa bila Sandra. Anamwambia yani nikikaa bila wewe naona kabisa kama kuna kitu nimepoteza kwenye maisha yangu, na lazimika nije karibu yako, maana naona amani nikiwa karibu na wewe. Sandra hiki ndo alichokuwa anakitaka. Kumekucha asubuhi, Sandra ndo amekaa kwenye kiti cha bosi. Bosi anajisikia vibaya, amebaki nyumbani, kwa hiyo binti ndo inabidi abebe majukumu yake. Hao wanakuja kusema bosi anahitajika. Kuna ripoti ilibidi azifanyie kazi kwa sababu ni muhimu sana. Sandra anasema bosi anajisikia vibaya, nitakuwa hapa kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. Mwamba ameshakuwa kabisa kama msukule humu ndani, yani haeleweki, yani limekuwa kama zuzuzuzu. Yale madawa Sandra ni kama amezidisha kipimo, kiwango kimezidi. Mwamba amekuwa kama zezeta, sasa limekuwa kama jinga, hata kwenda kazini alitaki. Sandra anaenda kazini, akirudi anakuta msukule wake huko hapa ndani, na Sandra amechukua nafasi yake huko kazini. Kwa hiyo Sandra ndo bosi tena huko kazini. Akifika anapulizia perfume, anamkamata Mwamba, wanaenda kitandani. Kinachofanyika ni mahaba tu. Yakifanyika mahaba, Mwamba anakulupuka. Akili yake kama kuna muda inatamani irudi, akumbuke kama kuna kitu hakiko sawa. Lakini Sandra akitokea tu, akili ya Mwamba tena ni kama ndo inapotea zaidi kabisa. Muda huu Grace akawa anampigia simu Mwamba ili walau azungumze naye, huenda labda sasa hivi ana utulivu. Simu akaipokea Sandra na akamwambia, mimi ni mwanamke wake, nadhani akimalizana na mimi huenda akakutafuta kidogo, punguza usumbufu. Yani tayari akawa amemwharibia. Wafanyakazi ikabidi waje kwa pamoja kuja kuzungumza na bosi, kwa sababu Sandra kuna vitu anazingua sana na wanakoelekea kuna hasara kubwa ataisababishia kampuni. Bosi aliwafokea na akawaambia wote waondoke, hakuna sababu yote ya kuja kupiga piga kelele, mmekaa tu majungu majungu mnaleta lawama. Wanachokiongea ni kweli, kuna sehemu kumetoboka, lakini kwa kuwa kuliko toboka ndo kwa bosi hakuonekani kama kumetoboka. Grace anashangaa, Anaumia, analia kweli kwa sababu hakutegemea imekuwa ghafla sana huyu mwamba kuyeyuka, na huku mwamba aliko tayari huba analopewa limekuwa kubwa, limekuwa zito mpaka linamzidia. Mwamba kupoteza muda akaenda akafunga ndoa na huyu bidada. Yaani ilikuwa ni haraka haraka, maana mwamba akili yake ni haiko sawa, madawa yanampeleka spidi sana, mchizi hata kutaka kushirikisha wazazi. Ni yeye tu na bidada wakafunga ndoa. Baada ya bidada kuipata ndoa na mwamba, sasa hapa ofisini bidada ndo bosi, wengine mtafokewa kama hamna akili nzuri. Mwamba hapa ofisini akarudishwa akawa nafasi ndogo, yani yeye akawa nafasi ya chini, alafu demu akawa nafasi ya juu. Mwamba anafokewa kama mtoto, maana limekuwa jinga hadi kufanya kazi hapo ofisini aliwezi. Limekuwa kama zezeta, likifanya kazi linaharibu, kazi inakuwa mbaya, bosi anaanza kulifokea. Wewe Chike, hauwezi kufanya kazi vizuri, umekuwa kama mpumbavu hivi, mbona umekuwa mjinga kiasi hiki? Mwanaume gani unashindwa kufanya hivi? Hii ndo ripoti unaniandikia? Ripoti gani ya kipumbavu? Hebu naombeni sasa hivi mwende mkarudishe ripoti hapo inayoeleweka. Yaani bosi kageuka kuwa mfanyakazi na anafokewa na mfanyakazi. Hii naona kweli ni maloloso. Bidada anarudi kutoka kazini muda huu, anampigia simu shoga yake, anamwambia yani wewe huwezi amini, mimi ndo nafanya kazi humu, mwanaume amekuwa ni zezeta, yupo tu hapa amekaa, ndo nimetoka kazini nimechoka kweli, ngoja niliangalie nalifanyia kitu gani. Sasa hivi anaanza kulinyanyapaa, anaanza kulinyanyasa, wakati kaka wa watu alikuwa yuko vizuri kabisa. Yeye ndo ameenda kumwharibu, amemfanya amekuwa hivi, kamzidishia dozi. Anapofika hapa anaanza kumwambia, ehe, unaangalia angalia nini? Unashangaa kitu gani? Jamaa linaangalia alielewi, unajua akili hapo imefungwa, ufahamu umeshikiliwa kabisa. Rafiki yake akaja akamwambia, wewe, hebu niambie, usiniambie wewe ulimtafuta yule binti yule Nancy ambaye nilikwambia habari zake. Mbona huyu mwanaume simuoni kama alikuwa huyu ndio yule mwanaume ambaye ulikuwa unashindwa hata kumtongoza bosi wako kweli? Mbona mwanaume amekuwa kama ndondocha? Ni msukule au ni mtu yule? Anambia wewe ndo mwanaume wangu. Mapenzi yamemlevya, nampa vinavyomzidi dozi, kwa mwanaume ameshachanganyikiwa na penzi, ndio maana unamuona ameregea. Ameregea kweli mwanaume muda wote anakaa kitandani, unasema unampa vinavyomzidi dozi. Mama yake anampigia Chike. Chike anavyoongea na bi mkubwa wake, Chike anamwambia mama, mimi mwenyewe hata sijielewi, sijui nina nini. Mama anapokonywa simu Chike, binti anaipokea anasema, mama habari yako? Ni usiku, alafu mume wangu amechoka, tutaongea siku nyingine. Simu inakatwa. Chike anauliza kwa nini umeikata simu ya mama yangu hivyo? Naongea na mama yangu nakata. Baby, huu ni muda wangu, achana habari ya mama, afu hebu ngoja nikupe kitu ambacho unajua nikikupa hiki unapagawa. Leo kumekucha asubuhi, maana hapa ni nyumbani kwa Chike, ndio mwanamke amekuja kuishi. Sasa mama anagonga mlango, ametoka kijijini, imebidi aje, maana mwanae alimwambia kama kuna namna ajielewi. Na huyu mwanamke alivyopokea simu akaongea vile na bi mkubwa, mama akajua huende kama mwanangu huko wanawake wa mjini wameshamkalia kooni, ngoja twende tukapambanie. Mama anagonga mlango, Chike anamwambia mama, tunakuja kufungua. Binti anauliza ni nani? Mama yako amekuja hapa, mliniambia kama mama anakuja, tulikuwa tunategemea kupokea mgeni. Sikia, mwambie arudi huko huko alikotoka. Arudi alikotoka. Yaani mamangu ametoka kijijini, alikotoka ni mbali, huwezi kumrudisha mamangu hivyo arudie mlango. Nisikilize, sitaki matatizo na wewe na sitaki nirudie maneno. Mwambie arudi. Bi mkubwa, ulimwambia nani kama unakuja? We geuka, hatupo, geuka, tumesafiri, hatupo. We nenda, tutakwambia uje siku nyingine. Hauwezi kumwambia mamangu hivyo. Unamfukuzaje mamangu kama hivyo amefika kwangu? Sikia, nenda ukamfungulie kwa sharti hili, kamfungulie kwanza niwaoneshe. Mwamba akaenda akamfungulia bi mkubwa wake. Bi mkubwa akaingia mpaka ndani. Hakuzingatia maneno aliyokuwa anaambiwa wakati yuko nje, lakini pote ya pote, maadamu amemuona mwanae na mwanae yuko sawa, akaanza kumuuliza, kwani huyo mwanamke aliokuwa anaongea ni nani? Mbona anaongea kama amechanganyikiwa? Ni mwanamke kweli ananiongelea mimi hivyo? Mama usijali, achana naye. Ni kimwanamke fulani tu, vidada vya mjini hivi ndo kilikuwa kinaongea ongea huko. Muda si mrefu Chike amekaa hapa, kumekucha asubuhi. Sasa Chike sasa hivi si hana kazi, yeye ndo amegeuka kuwa mfanyakazi, maana hata kule ofisini kufanya kazi hawezi. Kwa hiyo imebidi huyu bosi amfukuze kazi, yani kamfukuza kazi mumewe. Anamuuliza, chai iko wapi? Mbona hamna chai pale na mimi nataka kuondoka kazini? Na kuandalia sasa hivi, unajua nilikuwa naongea na mama kidogo. Hebu ngoja, ulikuwa unaongea na nini? Yaani unaongea na nini kiasi kwamba mpaka sasa hivi chai hamna, unaniambia ulikuwa unaongea na nini? Inanihusu nini mimi? Hujui kama nataka kwa unataka mimi niondoke na njaa, si ndio? Unataka niondoke na njaa, si ndio? Mama anauliza binti, hebu ngoja kwanza. Hivi wewe ni nani? Na unapata wapi ujasiri wa kumtumikisha mwanangu ndani ya nyumba yake? Yaani unamtumikishaje hivyo vipi? Mama taratibu mama. Yaani anawezaje kunijibu hivyo? Ananijibu afa anaondoka, anakutuma wewe umpikie chai yeye kama nani? Ndani ya nyumba yako umpikie chai. Hao wanawake wa ajabu ajabu mnaokota wapi? Mnawatoa wapi wanawake wa hovyo hivi? Yaani mwanamke Wa hovyo kabisa, mpumbavu, mjinga wewe. Unamkumbatia eti oh, ni mke wangu mama, usijali ili tutalizungumza. Hey, ulizungumze. Ulizungumze, unaona mwanamke anakupanda kichwani. Hivi wewe mbona umekuwa kama mgomba? Hivi ni mtoto wangu naye kujua hapa umesimama kama shina la mgomba. Utikisiki wala utingishiki, upo tu matawi umekatwa. Siwezi kuwa na toto jinga kama hili. Kwani Grace yuko wapi? Mbona ulikuwa na mwanamke Grace, binti mzuri ambaye binti alikuwa na adabu, binti anafaa kabisa kuwa mke. Umempeleka wapi ule binti? Umeenda kuchukua hiki kibaka unakikulupua. Leo hiki kibaka kinakuja kuongea na shoga yake. Shoga yake anamwambia nilikuuliza yule mkaka umemfanya nini? Mbona hujaniambia? Nipe siri ya mafanikio. Binti anamwambia wewe unaniuliza nini? Mbona unafuatilia mahusiano ya watu? Kwa hiyo mwanaume akimpenda mkewe akafanya vitu ambavyo mkewe anataka mwanaume afanye, waja mnaanza kusema amemloga. Kwa hiyo hapo hauoni kama ni upendo nimemloga? Tukamwambia mbona nijibu vibaya? Si umekuja nayo kuliana kuhusu kitu gani? Wakashindwa kuelewana, wakatupiana matusi hapa, uswaiba ukafa. Na ndo swaiba yake ambaye alimpa linki ya kumpata mganga atakayemsaidia kumloga mwanaume, na hatimaye kweli mwanaume akalogwa na akarogeka. Mama ikabidi aende akamtafute Grace, ajaribu kumuuliza Grace, kwani ni nini kilichotokea? Mbona Chike nimemkuta kama zombi estukizi? Nini ambacho kinaendelea? Grace akamwambia hata mimi mama sielewi. Ni ghafla tu niliona mwanaume ananifukuza. Sina kosa, nimemkosea. Alianza kuwa kama maziwa mgando, namrudisha awe fresh hataki, nikafukuzwa. Nilivyofukuzwa nikipiga simu anapokea mwanamke mwingine, hata sielewi nini kinachoendelea. Mama anasema mwanangu, hayo 9 10. Mimi nimeenda nimemuona huyo Chike. Chike zombi zombi. Yaani ukilitikisa hivi linaenda hivi, yani kama yani debe tupu. Yaani ukiligusa hivi linaenda hivi linaenda hivi. Wewe usiniambie. Ho, mambo ni ya hatari mwanangu. Najua mwanangu alikukosea, lakini una kila sababu ya kutaka kumsaidia mwanangu. Kumwacha vile ni kumwadhibu. Mimi najua sio akili ya Chike naye mjua mimi. Chike ni mtata, ni mkorofi. Mwanamke hawezi kumuendesha vile, ni ngumu. Mwanangu kuna haja nisaidie. Naomba niombe msamaha kwa niaba ya mwanangu. Naomba unisaidie mwanangu arudi kuwa katika hali ya kawaida. Binti akaona sio kesi, tutaangalia nini cha kufanya. Chike leo linazunguka, limetumwa sokoni liende kununua mazaga. Likakutana na Grace. Grace akamwambia Chike, habari yako? Chike, unanikumbuka mimi? Mimi ndio ule wife material wako ambao ulikuwa tunataka kufunga ndoa. Unanikumbuka Chike? Chike anasema wewe unaitwa nani? Grace. Grace, au nikumbuki mimi Grace mwanamke wako? Au kwangu au pakumbuki? Nione vizuri. Chike ni kama zombi. Unaenda wapi? Naenda pale pale gengeni, naenda kununua vitu nije kupika. Ndio umekuwa hivyo hadi kuongea. Vipi nikupe lift? Mimi naogopa. Hawatakupiga. Tuingie kwenye gari. Yaani limekuwa dudu dudu. Akalifungia kwenye gari huko, ikabidi alisindikize. Sasa kulisindikiza, akaliteka akalipeleka mpaka nyumbani kwake. Yaani hili limekuwa kama dudu. Unaweza ukalichukua tu kuondoka nalo popote unapotaka. Alivyofika, mama na binti wanasema sio sawa. Hili limelogwa hili. Hili kunengeneka nengeneka, limekutana na watoto wa mjini wamelinengenua. Ona hili hapa. Mama huwezi kuwa na toto la kiume linaangalia hivi. Hivi sio kabisa limekuwa kama zezeta hili. Za mwamwa kabisa hili. Inabidi tulisaidie. Tunafanyaje? Ikabidi atafutwe mchungaji. Utabiri wa mchungaji ukasema yule mwanaume aliingia kwenye mkenge wa watoto wa mjini ambao wanajua kuwafunga waume za watu, wakawaroga wakarogeka. Yule amerogwa, ametupiwa majinamizi ambayo yanamsababisha apagawe, achanganyikiwe na yule mwanamke. Harufu na manukato ya yule mwanamke, huyu mwanaume akiyakosa kwa muda anakuwa kama anachanganyikiwa. Kwa hiyo ni lazima awe karibu na yule mwanamke. Ndio kilichotokea. Ikabidi waanze kufanya maombi kwa ajili ya kumrudisha Chike kwenye hali yake ya kawaida. Bidada ni usiku wa manane, anaamka ni sika la baba basinda yei se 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 se, Chike arudi, Chike arudi, mashetani yote yatoke. Na ikabidi pia wamtafute Chike ili mchungaji aje maombi yafanyike. Chike alifanyiwa maombi, fanya maombi, lete maji ya upako, weka chumvi ya mawe, fanya kila kilichofanyika mpaka Chike pepo akamtoka. Pepo alivyomtoka baadaye Chike anarudi kuwa Chike, analia. Anasema hey, hivi ndivyo maisha yangu yalivyogeuka. Mbona ni kama ndoto nililala tu na kuamka. Najihisi kama ni usiku mmoja nimelala, sasa hivi naamka mnaniambia eti sina kazi. Nilikuwa siendi kazini kwa muda gani? Binti anamwambia ni zaidi ya miezi 6. Zaidi ya miezi 6. Nilikuwa naishi kama vipi? Yaani nilikuwaje? Anaambia ulikuwa kama msukule, unatumwa sokoni, unarudi. Anasema basi yule mwanamke ndo alonichezea. Sandra ndo mwanamke alonichezea. Kwa sababu Sandra ndo mwanamke ambaye Sandra ni mwanamke mbaya. Alikuwa ni mfanyakazi wangu ofisini. Ukiniambia sina kazi imekuwaje? Grace akamwambia taratibu, usitumie akili kubwa. Ukitaka kumkamata mtu inabidi uende taratibu. Sasa hivi rudi kwake, jifanye kama bado wewe ni zombi ili ujue nini kinachoendelea na ujue ni wapi uliposhikiwa ili ukajinasue. Wakakumbatiana na Mwamba akamshukuru sana Grace kwa kuwa upande wake na kuhakikisha Mwamba amerudi katika hali yake. Mwamba akarudi mpaka nyumbani kwa Sandra. Na alivyorudi anatembea vile vile kama zombi. Alipofika hapa anakaa, ulikuwa wapi? Nilikuwa nimeenda. Ndio nimekutuma muda wote ndio unarudi. Ndio. Sogea hapa. Sogea kule. Kaa hapa chini. Nikate kucha. Yaani jamaa likajifanya vile vile kama zombi. Piga hapa magoti. Haya, nisafishe miguu. Jamaa anaona oho, kumbe haya ndo maisha niliyokuwa nikiyapitia. Maana alikuwa hana kumbukumbu ya maisha aliyopitia. Sasa hivi sasa amejifanya kama zombi aone alikuwa anafanyishwa vingapi. Akaanza kupigwa makofi. Unanikandaje hivyo? Hauoni kama natakiwa nikande vizuri kwenye hizo nyayo za miguu? Mida hii Mwamba alivolala, kuna jicho alimtizama binti. Binti akaanza kuona mbona kama hiki kiumbe kinavyonitizama kama mbona kama sio yule zombi niliyemzoea. Huyu ni zombi kweli au kama kuna kitu hakiko sawa? Naamini kuna kitu hakiko sawa hata kidogo. Mida hii Mwamba amekuja chumbani, akapachika vinasa sauti ili atafute ushahidi ambao utakuja kumsaidia huko mbele. Alivyopachika hivi vinasa sauti vizuri humu ndani, mwanamke akamkuta, unafanya nini kwenye kabati langu? Nilikuwa nakusafishia, maana humu kwenye kabati ndo kuna kale ka kibuyu kale ka uganga ambako alikatumia kumloga mshikaji. Akiwa amekaa hapa, kuna simu ikapigwa. Anaongea na simu akiwa humu ndani, anajiachia, anasema unajua huyu mimi kiukweli nimemloga, ndiyo shoga yangu, naomba unisamee, najua kweli niliongea vibaya siku ile nikakujibu vibaya, lakini kweli nilimkanyagia. Wewe wanaume wa mjini hawa bila kuwakanyagia unadhani mambo yatakuwa? Ni lazima kidogo uwakanyagie. Mida hii ni usiku, mambo ni mengi, muda ni mchache. Mwanamke anamwambia Mwamba, na kuona sasa hivi umeanza kuota mapawa. Na kuona sasa hivi umeanza kuota mabawa, si ndio? Na wewe naye una ujasiri, unajiona mwanaume, si ndio? Naongea na wewe unaongea. Hivi unajiona wewe ni nani? Wewe si ni takataka tu, ni mbwa mmoja. Wewe si ni kama mdudu tu ambaye nakuendesha humu ndani na kufuga msukule wewe. Unataka uongee kitu gani? Jamaa akamwambia, oho, unasemaje? Kwa kumbe mimi ni kama mdudu, umenitengeneza kuwa hivi, si ndio? Ndio nimekutengeneza kuwa hivyo. Sikia nikwambie, wewe mimi nimekupiga ndumba kwa sababu nilikuwa nakutaka nikumiliki, nikushike uwe chini yangu, afu ikiwezekana hata pale ofisini madaraka yako niyashike mimi. Mimi ndo nikuendeshe wewe. Na kweli niliweza. Nilikupiga ndumba, bila kukupiga ndumba ingewezekana. Bidada anaongea, anajimaliza, asijue Mwamba alikuwa na rekodi. Baadaye Mwamba akamwambia, oho, hiki ndo nilichokuwa nakitafuta, nimeshapata sauti yako. Sasa hii sauti itaenda kunisaidia. Sema, oh, Chike baby, tuzungumze, tuzungumze. Mwamba akaenda akakopi zile sauti, alafu akazituma kwenye grupu la ofisini. Leo wana wamekaa ofisini, sauti inaingia, wote wanaiplay, wanasikia mwanamke anavyomwambia Chike, nilikuloga ili position yako niichukue, ndio maana ulikuwa kama dudu unakuwa zezeta, mimi ndo niliyekutengeneza vile. Sasa tayari Mwamba akawa anajitengenezea mazingira ya yeye ili aweze kurudi ofisini. Mwanamke anaamka sasa hivi kwenye grupu la ofisi, ile voice note ipo kule. Akaona hapa sasa nimeyakanyaga. Leo yuko ofisini, amekaa kwenye ofisi ya Chike, maana yeye ndo alikuwa bosi, anapewa barua, anaambiwa hana kazi kwa yale ambayo yote yanaendelea, yuko chini, yani tayari kimeisha umana. Chike anaitoa picha yao ya ndoa alokuwa amepiga hapa, anaivunja vunja, hataki kabisa upumbavu wala mtaki huyu mwanamke. Bosi anampigia simu Chike, anamwambia voice note nimeisikia. Nini kinachoendelea? Anasema bosi, sio akili yangu. Yote niliyofanya bosi nilikuwa nimerogwa. Huyu mwanamke alinikanyagia na alikuwa mfanya kazi mwenzangu, kwa aliamua kufanya vile kwa ajili ya kuniharibia bosi. Mimi ni mwadilifu na nijua tumefanya kazi kwa muda mrefu. Nipe nafasi nyingine ndani ya muda mchache. Makosa yote na namna ambavyo tumeirudisha nyuma kampuni, naenda kuinua kampuni, nitafanya kazi usiku na mchana. Mwanamke anarudi hapa, anapiga magoti, anaomba nafasi nyingine, amekosea, unajua ni mume wangu wa ndoa. Akasema ndoa gani? Ndoa niliyofunga nikiwa zezeta. Ile sio ndoa. Ningekuwa na akili zangu timamu sawa. Mbona na akili zangu timamu sikumbuki kama nilifunga ndoa? Hehe. Tembea. Mwanamke ikabidi afukuzwe mbio mbio. Hana pa kwenda mjini, ataishi wapi? Akarudi kwa shoga yake yule ambaye alimpa linki ya mganga. Anamwambia shoga yangu nimechanganyikiwa, sijui nitaishi wapi, sina pa kwenda. Binti anamwambia ulivyopata yule mwanaume kwa kumloga ulichanganyikiwa. Wenzako huwa wanaloga, wanajipanga, uchawi unaisha, hakuna uchawi unaodumu milele. Wewe unaweza kuendeleza uchawi maisha yako yote wewe.
Uchawi una mambo mengi. Sasa wewe ulivologa ukatuona sisi kama wajinga, tulivyokuja kukuuliza utuambie ukweli ili tukushauri tujue unafanya nini, ukatuona kama wapumbavu, ukajiachia, uchawi umeisha. Angalia mwanaume yule pale hakutaki, sasa hivi unahangaika unatia huruma uje kuishi kwangu hapa. Mama mkwe anafurahia, Grace umenisaidia, mwanangu amerudi kuwa mwanaume kweli. Alikuwa kama mpumbavu. Huko ofisini Mwamba amesharudishwa kwenye position yake. Wafanyakazi wanasema sasa bosi, tunashukuru umerudi, tushirikiane kuhakikisha tunarudi pale ambapo tulikuwa tumedondoka, tulikuwa tumeanguka. Mwanamke anajutia anasema, Mungu nisamehe, ubaya huu, ubaya aibu. Mimi leo ndo nakuja kuomba kuhifadhiwa kwa mtu. Sina maisha, nimekwama kweli. Mwenyezi Mungu naomba unisaidie, naomba unifichie hii aibu, nipe nafasi nyingine, nipate mwanaume mwingine ambaye tutapendana bila kulogana. Nimekoma kilanga komo mimi tena kwenda kulogana logana. Mwamba ikabidi aitangaze ndoa kwa Grace kwa sababu anaona Grace ndo mwanamke ambaye anamfaa. Amempambania akiwa zombi mpaka akarudi kuwa stukizi. Hapa panamfaa kabisa, inabidi mambo yasije yakawa mengi. Hii inaitwa Movie Bank 1 na mimi naitwa John, na kituo kinachofuata ni Movie Tam TZ. Kule kuna chuma kimeachiwa na huku kuna moto unawaka, ila pia kuna channel nyingine hiyo inaitwa Movie Kali. Itabidi niwape link ili mpite Movie Kali muone ukali ambao upo kule, maana inakata kama wembe. Bye bye.